Moja kati ya taarifa kutokea kule mkoani Njombe ambazo zimeandikwa na Patrick Ole Sosopi, moja kati ya viongozi ama wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X ameandika hivi, anasema updates kesi ya GEORGE SANGA na wenzake. Jaji ameamua kuwaachia huru washtakiwa wote watatu. GEORGE SANGA na wenzake wako huru kutokana na mashtaka ya kesi ya mauaji. Wamekuwa mahabusu tangu Septemba 2020 hadi leo wanapopata kuachiwa na Mahakama Kuu Kanda ya Njombe. Jaji amesoma hukumu kwa njia ya mtandao. Karibu tena GEORGE SANGA na wenzako raiani, haki imeshinda. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho walio wengi pia wamekuwa wakiendelea kucomment huku na kuweza kuweka maua yao kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza, Mungu aisimamie na ndugu zetu GEORGE SANGA na wenzake waweze kuwa ni raia wema. Lakini mtu mwingine anasema kwamba hichi alichokifanya hakimu ni jambo la kihekima zaidi, waje uraiani tusherekee pamoja. Mwingine anasema kwamba kwani kosa lao lilikuwa ni lipi? Lakini mtu mwingine anasema kwamba tutaona, ngoja tuone maamuzi yatakuwaje. Lakini mwingine anasema hukumu ambayo probability itawapa amani ya moyo na familia ya marehemu Mrelwa aliyogongwa kama kuku na Sanga. Lakini mtu mwingine anasema kama hadi Sugu mlamba asali yuko huku itakuwa nzuri kwa ndugu zetu. Lakini mtu mwingine anasema kwamba anachukia sana kitendo hiki ambacho wamefanyiwa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea siku ya leo mahakama kule Njombe mara baada ya GEORGE SANGA na wenzake kuweza kuachiwa huru.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.